Miaka ya nyuma katika muziki, gitaa lilikuwa ni muhimu sana ukitofautisha na miaka ya sasa hivi. Baada ya sayansi na teknolojia kuweza kuzagaa duniani kote, gitaa unaweza ukalipigia ndani ya kompyuta, lakini miaka ya nyuma gitaa lilikuwa likipigwa na mtu. Hivyo basi, wanamuziki wengi wa Kongo walikuwa wakifahamu kuimba pamoja na kupiga gitaa, lakini wapo watu ambao walikuwa ni special, watu maalum kwa kuweza kupiga gitaa kutoka pale nchini Kongo, ambao wamekuwa maarufu zaidi barani Afrika na duniani kote kutokana na kuweza kupiga gitaa. Alikuwepo mpiga gitaa nguli aitwaye Diblo Dibala, huyu ni mwamba kweli kweli. Lakini pia alikuwepo mpiga gitaa aitwaye Lokassa ya Mbongo, huyu ni mmoja kati ya wapiga gitaa mashuhuri zaidi. Lakini pia alikuwepo mpiga gitaa aitwaye DALLY Kimoko, huyu ni mpiga gitaa mashuhuri na nguli kweli kweli kutoka pale nchini Kongo. Na hii leo Best TV tunakwenda kuchimba kwa kina historia ya DALLY Kimoko. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe unapata makala mbalimbali kutoka hapa hapa Best TV. DALLY Kimoko ni mpiga gitaa maarufu kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ametoa mchango mkubwa katika ulimwengu wa muziki wa sokusi. Huu muziki wa sokusi uliweza kuanzishwa pale nchini Kongo na umekuwa ni maarufu zaidi duniani kote. DALLY Kimoko alizaliwa mnamo mwaka wa 1955 pale nchini Kongo, na safari yake ya muziki iliweza kuanza mnamo mwaka wa 1968 alipojiunga na kikundi cha Les Bebes. Kikundi hiko yeye alikuwa ni kama mpiga gitaa na alikuwa na kipaji kikubwa kweli kweli. Kipaji chake na kujitolea kwake vilivuta hisia za wasanii wengi kweli kweli mashuhuri kutoka pale nchini Kongo kwa ajili ya kuweza kufanya nao kazi. Alifanya kazi na Orchestra Ozana na Jerry Nkoko kuanzia miaka 1975 hadi mwaka wa 1977. Wakati muhimu katika taaluma ya Kimoko, unaweza ukasema ya kwamba wakati ambao alikuwa akiusubiri kwa hamu Kimoko katika karia yake ya kupiga gitaa ilikuwa ni mnamo mwaka wa 1978 alipojiunga na Orchestra Kamale iliyoongozwa na mwimbaji maarufu Nyboma Mwandido. Huyu ni mwimbaji wa muziki wa sokusi kutoka pale nchini Kongo. Hivyo mwamba DALLY Kimoko aliweza kujiunga na bendi hiyo ya kwake Nyboma Mwandido. Ujuzi wake wa kipekee wa kupiga gitaa, hisia za muziki haraka zilimfanya kuwa sehemu muhimu ya bendi hiyo. Yani alikuwa ni mtu muhimu sana, na katika show mbalimbali ni muhimu mno DALLY Kimoko awepo, na kama hayupo basi watafanya jitihada zote zile waweze kumfuata popote alipo ili awepo. Hiyo ni kuonyesha ni jinsi gani alivyokuwa na umuhimu katika bendi hiyo. Nyboma Mwandido alikuwa ni moja kati ya mtu mashuhuri kweli kweli pale nchini Kongo, na mara baada ya bendi yake kuweza kuvunjika, ilivunjika mnamo mwaka wa 1979. Akaamua kuondoka na kwenda pale nchini Ivory Coast, sehemu moja panaitwa Abidjan, ambapo Nyboma alipoweza kufika hapo. Aliondoka na mwamba DALLY Kimoko. Walipofika hapo, walikutana na mastaa mbalimbali wa muziki wa Kongo. Alikuwepo mwamba aitwaye Sam Mangwana, lakini pia alikuwepo mwamba aitwaye Dizzy Mandjeku, Ringo Moya na Lokassa ya Mbongo. Walikuwa pale nchini Ivory Coast, Abidjan. Hivyo akaongezeka mwamba mwingine aitwaye Nyboma Mwandido na mcharaza gitaa mwingine aitwaye DALLY Kimoko. Hivyo Lokassa ya Mbongo, DALLY Kimoko wakakutana pale nchini Ivory Coast, na ndipo likaanzishwa kundi la African All Stars, star wote wa Afrika. Hakika kundi hilo lilikuwa ni balaa. Just imagine, yupo Lokassa ya Mbongo, yupo na DALLY Kimoko katika kundi moja. Moto ulikuwa ukiwaka kweli kweli. Waliburuza show mbalimbali barani Afrika, barani Ulaya, na baadaye kundi hilo liliweza kuparanganyika na kuvurugika mnamo mwaka wa 1982 walipokuwa pale nchini Togo, kila mtu akapita kivyake. DALLY Kimoko ni moja ya wapiga gitaa waliofanya kazi nyingi. Ripoti zinaeleza kuwa Kimoko amehusika katika kazi zaidi ya 300 za wasanii mbalimbali barani Afrika, yani Kutokana na uwezo wake mkubwa, watu wengi waliweza kumtafuta na akaweza kufanya nao kazi. Kazi zaidi ya 300 ameweza kufanya na watu, sio kitu cha mchezo hata kidogo. Hiyo inaweza kukuonyesha alikuwa ni mtu mwenye ubora wa kiasi gani katika suala zima la kucharaza gitaa. Gitaa ukimpa anajua anzie wapi aishie wapi. Mbali na kuweza kufanya kazi za watu zaidi ya 300, DALLY KIMOKO pia ameweza kutoa album 6, na hapo ndipo alipoweza kuonyesha ufundi, kwa sababu asilimia kubwa ya album zake zote 6 alikuwa akiandika yeye mwenyewe mashairi, na aliweza kuandika kwa umahiri mkubwa kweli kweli. Na albamu hizo 6 zilikuwa zimetoa nyimbo nyingi ambazo zilifanya vyema, na muziki ambao alikuwa anaupenda sana ni sokusi. Kwa hivyo muziki wake yeye ambao uliweza kutoka katika albamu zake ni muziki wa aina ya sokusi. Rekodi zake za kipekee zimepata sifa kuu na kuimarisha nafasi yake kuwa ni mtu mashuhuri kweli kweli barani Afrika na dunia kwa ujumla katika swala zima la kukuza muziki wa sokusi, kwa sababu DALLY KIMOKO anatajwa kama miongoni mwa watu ambao wameweza kuufikisha muziki wa sokusi mbali. Yani DALLY KIMOKO unamweka katika kundi la Aurlus Mabele, mwanzilishi wa muziki wa sokusi ni Boma Mwandido, DALLY KIMOKO. Hao ni watu ambao waliweza kuufikisha muziki wa sokusi mbali zaidi ulimwenguni na watu wengi wakaufahamu. Hakika gitaa zamani ilikuwa ni silaha kubwa, hata katika show watu walikuwa wakiperform katika live band, na hapo pembeni unamkuta mwamba DALLY KIMOKO anacharaza gitaa na Lokassa ya Mbongo. Hakika show hiyo lazima iwe kabambe. Ni moja kati ya watu ambao waliweza kutikisa kweli kweli barani Afrika. Mwamba DALLY KIMOKO, ukishajua kitu huwa kinazidi kuongezeka. Waswahili wanasema ya kwamba mwenye nacho huongezewa. Ndivyo ambavyo alikuwa akifanya DALLY KIMOKO. Kila siku ubora wake ulizidi kuongezeka, na alifanya kazi na wasanii mbalimbali barani Afrika, na alikuwa maarufu kwa kuweza kupiga gitaa tu, lakini watu wengi waliweza kumfahamu. Unaweza ukaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comments, na hapa nakutajia orodha ya wapiga gitaa watatu. Wewe unamkubali yupi? Naanza namba 1 anamweka DIBLO DIBALA, namba 2 Lokassa ya Mbongo na namba 3 DALLY KIMOKO. Wewe unaona yupi ni bora kuliko wenzake? Andika hapo katika sehemu ya comment. Langu jina ni Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.